N.
Tukiachana na hayo, Rais William Ruto amesisitiza msimamo wake kuwa serikali itakomesha mauaji ya kiholela hapa nchini. Rais Ruto alisema wajibu wa utawala wake ni kutoa sera na kuongeza kuwa wameweka wazi kuwa uhalifu wowote sharti uchunguzwe. Aliyesema hayo wakati wa mazishi ya Ann Nanyama, mamake spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, huko Bungoma, ambapo siasa za nipe nikupe ya maneno makali kati ya viongozi na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya zikisheheni. Mwanahabari Bramwell Bwire na anaarifu zaidi.
Ilikuwa wakati wa ibada ya mazishi ya Mai Ann Nanyama katika kijiji cha Muhoea, Kabuchai, kaunti ya Bungoma, ambapo Rais William Ruto aliwaongoza Wakenya kuomboleza kifo cha mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Na kama ilivyotarajiwa, Rais Ruto alisisitiza ahadi yake thabiti ya kukomesha mauaji ya kiholela.
Mine and my administration is to provide policy. And we have made it absolutely clear that any criminality must be investigated, whether undertaken by citizens or criminals or undertaken by the police. It must be investigated, and we must get to the bottom of any criminal activity in Kenya.
Kauli ya Ruto ilifuatia cheche kali za maneno kutoka kwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye alipoteza hisia zake katika hafla hiyo ya mazishi baada ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kutokubaliana na matamshi yaliyotolewa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuhusu visa vinavyoongezeka vya utekaji nyara.
Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations. Let's not do that to incite and to inflame the country. Matata ikitokea, this country will not be the same again.
Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every two comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi.
You are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner. Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI, but anajificha ili aseme ameabductiwa.
Suala tata la sekta ya sukari pia lilijitokeza huku viongozi wakipendekeza utekelezwaji wa haraka wa mswada wa sukari ambao Rais William Ruto aliutia sahihi. Bramwell Bwire, KTN.
Kwingineko, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendeleza cheche dhidi ya Rais William Ruto.